Tunaendelea kukupa taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri na hii ni Uhondo TV. Wakati tunayo taarifa kutoka Ikulu Chamwino kwa wakati mwingine tena. Taarifa hii inahusu uteuzi ambao amefanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika taasisi mbalimbali. Rais Samia amefanya uteuzi wa viongozi wa taasisi mbalimbali kama ifuatavyo. Mosi, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Dr. Jones A. Kilimbe kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Dr. Kilimbe anaendelea na wadhifa huo kwa kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza kumalizika. Pili, amemteua Bwana Ahabu Mkwizu kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya magazeti ya serikali TSN. Bwana Mkwizu anaendelea na wadhifa huo kwa kipindi cha pili baada ya kipindi cha kwanza kumalizika. Tatu, amemteua Bwana Yahya Ibrahim Mgawe kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Taasisi ya Utafiti na Uvuvi Tanzania TAFIRI. Na nne, amemteua Profesa Eric Vitus Komba kuwa mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania TALIRI. Profesa Komba anachukua nafasi ya Dr. Elgi Musa Shirima ambaye amestaafu. Tano, Rais Samia amemteua Bwana Kadari Singo kuwa afisa mtendaji mkuu wa Taasisi ya Uongozi. Bwana Singo amechukua nafasi ya Profesa Joseph Semboja ambaye amestaafu. Uteuzi wa viongozi hao umeanza tarehe 20 Aprili 2021. Aidha, Mheshimiwa Rais Samia amemteua Dr. Natu Eli Manamri Mwamba kuwa mwenyekiti wa bodi ya kampuni ya uendeshaji wa kiwanja cha ndege cha Kilimanjaro KADCO. Uteuzi wa Dr. Mwamba umeanza tarehe 19 Aprili 2021. Taarifa hiyo imetolewa kutoka Ikulu Chamwino na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu leo tarehe 21 Aprili 2021. Na hii ni Uhondo TV. Endelea kwa karibu nasi, usisahau kusubscribe Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.